Baada ya kiu ya muda mrefu kwa wakazi wa jiji la Dodoma kukosa timu inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara, sasa mkurugenzi wa jiji la Dodoma Godwin Kunambi anajitokeza mbele ya waandishi wa habari na kuvunja ukimya, huku akiwaondoa hofu wananchi wa jiji hilo kuhusu swala la michezo, na hapa anaweka bayana mikakati waliojiwekea katika kuimarisha michezo jijini hapa.
Kubwa. Kwa hiyo swala la michezo litakuwa limepatiwa jibu kwa maana ya uwanja wa mpira wa michezo. Lakini eneo lingine, jiji la Dodoma linatengeneza viwanja vidogo vidogo vya mipira, michezo yote. Eneo la Chinangali Park kuna uwanja wa mpira wa kikapu kwa maana basketball, kuna volleyball na long tennis. Lakini pia tutajenga na uwanja wa mpira wa miguu pale pale. Baada ya ule mtaro kuna eneo kule tunatengeneza uwanja wa mpira wa miguu. Lakini ukienda pale Nala karibu na uwanja na parking ya malori tunatengeneza uwanja wa mpira wa miguu mmoja, basketball na volleyball pale Nala. Kwa hiyo hivi ni viwanja vidogo vidogo vinajengwa ndani ya jiji la Dodoma.
Kunambi akagusia hatua waliofikia ya kuichukua timu ya Dodoma FC inayoshiriki ligi daraja la kwanza kutoka mikononi mwa wananchi, ambayo sasa itakuwa chini ya halmashauri ya jiji.
Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshatoa maelekezo kwamba timu ile sasa ikabidhiwe kwa jiji la Dodoma. Na hivi sasa ninavyozungumza ni waandishi wa habari. Mtakumbuka Jumamosi iliyopita tulikuwa na mechi na timu ya Arusha FC kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mrisho Gambo, tumewachapa moja. Tumewachapa moja. Na katika ligi hii tumeshika nafasi ya tatu, timu yetu ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo kwenye michezo hatuko nyuma. Tunakwenda vizuri na sasa hivi tayari nimekabidhiwa bajeti ya timu ile. Mwezi wa pili tunafanya, mwezi huu wa kwanza tarehe 26 tunakuwa na mkutano hapa, kikao cha baraza la madiwani. Tunafanya budget ile allocation. Tunaitengenezea budget ile timu ili kusudi sasa ile timu sasa itakuwa timu ya jiji na jina tutaipa na jina tutabadilisha. Nafikiria mawazo ya waheshimiwa madiwani vile watakavyoona inafaa wataipa jina gani. Lakini timu ile sasa rasmi itakabidhiwa jiji la Dodoma, na niwaambie inakwenda Premier. Inakwenda Premier na naamini tunaweza tukawa timu ambayo ikawapa changamoto kubwa Yanga na Simba nchini.
Halmashauri ya jiji la Dodoma sasa imejidhatiti kurejesha heshima ya jiji hilo katika nyanja ya michezo iliyotoweka miaka kadhaa iliyopita baada ya timu zake zilizokuwa zikishiriki ligi kuu Tanzania bara wakati huo ikiwemo Kurugenzi, Waziri Mkuu, Polisi Dodoma na Mji Mpwapwa kushuka daraja. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.